Watanzania wameaswa kuacha kubeza viongozi walioko madarakani, kwa kufanya hivyo ni kukiuka maadili na tamaduni za Kitanzania katika amani, upendo pamoja na mshikamano.
Rai hii imetolewa na Chifu Japhet Wanzagi, chifu wa kabila la Wazanaki hapa wilayani Butiama mkoani Mara, wakati wa uzinduzi wa kizazi cha Harmony, hafla iliyofanyika katika kijiji cha Mwitongo, ikiwa na lengo la kukumbusha vijana kujenga mshikamano na kutunza asili na kuachana vitendo vya ubaguzi, chuki na dharau.
Kuwabeza viongozi wetu ambao wameingia madarakani kwa njia zilizo halali ni kukiuka utaratibu wetu wa mila na desturi. Tunachaguana kwamba ili tuweze kuhudumiana. Yeye ni kiongozi wa kukusaidia, kukuongoza ili ujiletee maendeleo au ili tujiletee maendeleo. Umoja wa Watanzania, huo ndio msingi wa heshima ya taifa letu, bila kubaguana kimakabila, bila kubaguana kidini, bila kubaguana kikanda.
Kwa upande wake, mlezi wa jumuiya hiyo ya Tuko Sawa Taifa, Madaraka Nyerere, amesema bado ipo haja ya kuendelea kutoa elimu katika tatizo la mmomonyoko wa maadili.
Tuna tatizo kubwa sana la maadili kwenye jamii, na sio tu kwa vijana, lakini tunaona linaenda kwa wazee pia. Kwa hiyo matokeo yake tuna tatizo hilo ambalo linasambaa ndani ya jamii.
Malengo yake, maudhui yake toka taasisi hii imeanzishwa. Kwa kweli tunashukuru mnaendelea kumwenzi baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Jumuiya Tuko Sawa inatukumbusha ama tunawakumbusha vijana kwamba waweze kujisimamia wao wenyewe, lakini waondoe ile hali ya kuwa tegemezi kwenye jamii.
Umoja, upendo, mshikamano ni vitu vinavyofanya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuendelea kuenziwa.
Hata vitabu vitungwe ambavyo vinamsisitiza mtoto kuhusu usawa wetu.
Na watu wote tuweze kuishi katika maadili ambayo yanajumuisha maadili ya upendo, ikijumuisha pia katika utunzaji wa mazingira.
Nyuma yangu ndipo alipolala mwana mapinduzi, rais wa kwanza wa taifa hili la Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wazee pamoja na Watanzania kwa ujumla wanakumbushwa kuhakikisha wanahubiri upendo, umoja na mshikamano, ambapo ndio kitu ambacho alikipendelea kukizungumza wakati wa uhai wake. Kutoka hapa katika kijiji cha Mwitongo hapa wilayani Butiama mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Wakati Tanzania ikijiandaa kuingia katika